Number one, that sometimes when we make politics within Jacaranda ground, we need to do some analysis. Just don't say or don't come and tell us here or we make propaganda within the floor of this bunge in the name of what you have just heard from the people, Mr. Speaker. Some of us, we do analysis and we do deep analysis of the politics before we make our opinions or we make our ideas or our mind, Mr. Speaker. And we have been here. We have made politics on this ground, Mr. Speaker, and we are on record. We are on record, and members of parliament who are here during those times, they know this, Mr. Speaker. The 2 points I want to make, Mr. Speaker, is that number one, we say that where we come from, where I come from, the western part of Kenya, and we told the people that we were campaigning with during that time, 2022. Some people and some of my colleagues who are here from the Luhya land were telling us that Atwoli is their kingpin, Mr. Speaker. And we came very openly and we told them, no, our kingpin from the Luo land, the Mulembe nation, is Musalia Mudavadi, Mr. Speaker. Today, when you stand out on this ground and you are bringing a topic that you want to compare Natembeya with any other person like Wetangula or whatever, my friend, we want to tell you early as today that you are wasting time. The kingpin of the Mulembe nation is Musalia Wycliffe Musalia Mudavadi. Our two kingpin from Western Kenya is Musalia Mudavadi followed by Wetangula. Mr. Speaker, the Natembeya that will bring the narrative of Natembeya we are bringing here, the Natembeya has all his rights to make his political mileage. Ako na haki ya kusema whatever you want to say, Mr. Speaker. Lakini siasa ya Kenya, ya Western Kenya, Mr. Speaker, hana mahali popote penye anaweza kuja kusema katika siasa ya Western, Mr. Kenya. Tuelewane hapo vizuri kabisa, Mr. Speaker. We are unlike any other region, Mr. Speaker. Na sisi kama Waluhya, we are never carried by any other people, Mr. Speaker. We make our own mind. Tulienda Bukhungu, we endorse Musalia Mudavadi, Mr. Speaker. So Natembeya ako na haki ya kusema chenye anataka kusema. And he want to wait us for 27. When he comes back, he come and ask us. And I'm now I'm here from here, from on this ground. If Natembeya want to make it back 2027 as the governor of Trans Nzoia, akuja tuulize, Mr. Speaker. Lastly, Mr. Speaker, we were here when we were talking about the politics of the UDA. We are the UDA supporters. Sisi ni watu wa UDA and we support the UDA. Na tukaambia watu hapa tunawanyorosha. And we are telling them today, I'm so happy today when I see the people from the ODM supporting the William Samoei Ruto. We are so happy about that, Mr. Speaker. We are so much proud about that, Mr. Speaker. We are welcoming them, Mr. Speaker. Propaganda mnatuweza kutuachia hapa ya kuja kutuelezea hapa kwamba Kindiki amepigwa. My friend, wakati tulitoa Gachagua tukuja tukaambia kwamba Gachagua is going home. And Gachagua went home. We are with Kindiki until the last time, Mr. Speaker. Kindiki is the deputy president of the Republic of Kenya. Nobody should cheat you. Mtu asikudanganye kwamba ati Kindiki si naibu rais wa Kenya, Mr. Speaker. Sisi kama wanachama wa UDA tumejipanga. Tumejipanga na kila kitu iko in place. In fact, I want to remind our supporters kwamba if you think kwamba ati Ruto is one term president, you are wasting time, Mr. Speaker. We finished this thing long time ago. Now, right, Ruto akimaliza, Musalia Mudavadi is the next president of Kenya, Mr. Speaker. And we want to prepare you as early as now, Mr. Speaker, and I have to note this.
Sasa niongee kuhusu mambo Natembeya na mambo na Wetangula. Ninaifananisha na mambo ya Maina Njenga na Gachagua. Maana ukiangalia Natembeya ni mtu amekuja juzi. Na tumemuona Natembeya yeye anajaribu kuovertake kina Wetangula. Wacha tuseme hivi, ile kitu yenye iko, Wetangula amesaidia Ruto. Wetangula, zile kura zilitoka pale Bungoma zilitokana na Wetangula. Na mimi nasema hivi, Natembeya, tunakuona kweli umejitoa kama mwanaume unataka kusimama, kuja polepole. Ile mambo ilitendeka Mau, mambo ilitendeka Mau ya adoption, Natembeya ulihusika, na tunakuambia ukweli kabisa. Na mimi naunga mkono, ninaunga mkono Kimani Ichung'wah chenye alisema. Ulikuwa kwa serikali, wewe ndio unakuja kukosoa hiyo serikali, na wewe ile mambo ilikuwa inatendeka pale Mau unajua vizuri sana Natembeya, unajua. Uache kuja kufunga watu macho, uache kuja tukuone ati sasa umevaa ngozi imeparara unataka tukupake mafuta. Hatutakubali. Mimi kama Mluhya natoka Western na nakuambia Natembeya, uache kukuja kupiga PR na Waluhya.
Hiyo kitu tumekataa. Ninakufananisha, angalia mtu kama Gachagua sasa hii anapigana Maina Njenga, anaanza kusema ati Maina Njenga, ati Mungiki imekombolewa na serikali. Tangu lini Mungiki kafanya kazi na serikali? Tangu lini? Mimi nauliza. Wacha tukwambie Gachagua, ndio kwa maana sitaichoka kusema ulilaaniwa na ulilaaniwa. Mambo ya kukuja kusema ati sijui serikali, ati serikali imelipa Mungiki, kwa sababu umeshaona Maina Njenga amekushinda kwa ground. Na kwa kweli sasa wacha niwaambie watu wa mlima, tuchukue Maina Njenga na tumweke na Gachagua, tuone ni nani atashinda mwingine. Maina Njenga ako juu na juu zaidi. Gachagua, you are a nobody. Wacha tukwambie bwana, beba laana za mke wa ndugu yako uende utulie madhara. Tunakwambia Gachagua, tutakutoa uchi kama vile Uhuru Kenyatta alikutoa kwa serikali yake.
Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Anwar kutoka Mombasa, MCA Tononoka Bondeni Ward, Mombasa County. Nataka kusema hivi, Kindiki akubali akatae, alipigwa kofi. Akubali akatae, alipigwa kofi. Tangu Kindiki aanze siasa awe mbunge, hakuna siku Kindiki aliwahi vaa miwani. Kwa nini alivaa miwani? Akaja kwa address media, alipigwa kofi, uso ilikuwa imefura, akavaa miwani kuficha uso. Kindiki aliwekwa slap. Akubali akatae. Sisi ni wajanja bana, tunajua kila siku una address media bila miwani. Eti juzi umeambiwa na Ruto bana, mambo imechemuka huku nje, enda uwadanganye. Sisi tunatumia AI siku hizi, tuna zoom hapa, imefura, aliekelewa kofi. Na nataka kuambia Faruk, mtu akileta ujinga State House, eka kofi. Mtu asitoke kwenye ametoka, amepewa kazi ya kusema yes, alafu anakuja hapo analeta ujinga, anataka nyingi, anataka kukula nyingi, akawekwa kitu. Mambo ya Western, nataka kuambia Waluhya hivi, Wetangula hakuna kitu Wetangula na Mudavadi anaweza kuwasaidia nayo. Kama Wetangula anashindwa kulipa bili ya mamake hospitalini mpaka Natembeya ndo analipa bili, atawasaidia na nini? Huyo Waluhya ambao mko Nairobi, tumieni wazazi wenu pesa nyumbani. Tumieni wazazi pesa nyumbani. Acheni kumaliza pesa Koinange. Tumeni pesa nyumbani. Wetangula anashindwa kulipa bili ya mzazi. Mzazi analipiwa na Natembeya. Alafu sasa hii mnapinga Natembeya. Natembeya atawapanga vizuri. Atawapanga. Asante.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Hello, hello. Let the house be in order. Okay.